Akasema Yesu ni leo. Yesu akageuka akasema, nani ananiita? Nani ananiita? Akasema Bartimayo, niko hapa. Akasema upate kuona, ninayo habari njema ya kwamba ibada ya leo imebeba majibu yako. Madhabahu hii ina majibu ya maswali yako. Ukiamini, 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 amini tu, uko uwezo wa Bwana, iko nguvu ya Mungu, sio ya kawaida. Waulindao wafanya kazi bure. Mama akasema tumtazame Bwana. Kristo. Wote walitazama ushindi wa Kristo, hakuna aliyekuwa na hofu. Inasema usiogope vitisho vyao, usiogope matisho yao. Yuko Bwana awezaye, yuko Kristo anayeweza. Katikati ya vita anakichafua, yeye ndiye amiri jeshi mkuu, akisimama zinapigwa. Kamuulize Yoshua katika vita alishuka mwanaume. Yoshua anasema uko upande wa nani? Anasema niko upande wako Yoshua. Mazingira yanakataa, nitakwenda. Yaani ndio principle ya Mungu. Kwa Mungu anamsubiria, anamtazama mtumishi, atasema nini sasa? Vitisho vimeinuka. Anasema nini? Nimekwambia sasa, halafu ametuma ujumbe. Akaona haitoshi. Sasa inaonekana wewe masikio yako ni bubu. Usikiaje vizuri wewe. Akatuma na waraka wa maandishi uliandikwa kwa kumtukania kwa wewe, asikudanganye mtu wewe. Hezekia anasema waraka uko hapa, umesoma. Kawakusanya watu akasema, nisikilizeni wana Yerusalemu, huyu ananena makuu, ana mkono wa mwanadamu, lakini kwetu uko mkono wa Mungu, uko mkono wa Jehova Shama. Nisikilizeni wana bonde la maono, tunakwenda sio kwa kuona, ila kwa sababu yuko Mungu awezaye. Wala vita inayoinuka mbele yako usipigane nayo, atakupigania. Yeye ni mshindi daima. Yupo Bwana. Wakikwambia uwezi, unasema siwezi. Rudi waambie, sikia, neno la Bwana ni kweli siwezi, lakini neno la Mungu linasema ninayaweza mambo yote, sio kwa nguvu zangu, bali kwa yeye anitiaye nguvu, bali kwa yeye aliye nyuma yako, bali kwa yeye. Kwa hiyo siendi kwa uwezo wangu, ninakwenda kwa uwezo wa Bwana. Nitasonga kwa nguvu za Bwana na nitapita, mtashangaa. Hatuishi kwa kuona. Biblia inasema hatutaenenda